Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa jijini Mwanza na kuletea yale yanayojiri kwenye meza zetu za Nitetee Foundation. Leo niko na moja kati ya ndugu wa Bi Shamsa. Ni nani? Utakwenda kujua ni nani. Alikuwa wapi wakati mama yake anaumwa? Tutakwenda kujua yote hayo. Kwa nini ilitokea kile na hiki? Tutakwenda kujua yote hayo. Lakini kabla sijamleta kwako, niongee na wewe kidogo kuhusiana na bidhaa zetu nzuri kabisa ambazo zinasaidia sana afya yako. Huu ni uji wa Nifo Miracle Uji ambao unamsaidia mtoto asiyependa kula, mtoto asiyeongezeka kilo, mtu mzima lakini aidha anaumwa au haongezeki kilo zake inavyotakiwa. Lakini ni mzuri kwa watu ambao wanaishi na maambukizi ya VVU kwa sababu unamsaidia kuinua kinga yake ya mwili. Ni mzuri kwa watu ambao wana vidonda vya tumbo. Ni mzuri kwa watoto ambao hawapendi kula, na ni mzuri kwa watoto ambao pia hawaongezeki mwili. Unga huu unaupata kwetu, na kama unataka kuwa wakala wetu unaweza ukatupigia namba 0759 665555, au unataka kununua wa kwako wa familia yako, basi tutafute kwenye namba zetu zinazoonekana pia kwenye runinga yako, simu yako au kompyuta yako. Lakini pia kwenye bidhaa tulizonazo leo nimepata message moja nzuri sana. Hii Nifo Miracle Chai inasaidia sana kwa watu wenye shida ya sukari ya kupanda, pressure ya kupanda, kama una gout, unaumwa mfupa wa aina yoyote. Leo nimepata message nzuri kutoka kwa mdau wetu kule Dubai akitusifia kwamba chai yetu imemunua baba yake aliyekuwa amelala miaka 3 na sasa anatembea na anafurahia maisha yake. Hii ni nzuri sana kwa wewe unayenitizama. Kama una mzazi wako ambaye umri wake umeenda, hafurahi tena, kila siku anaumwa kiuno, anaumwa miguu, anaumwa sijui. Unajua mtu akishafika miaka 70 kuumwa ni hapa na hapa, hapa na hapa. Kwa hiyo anaumwa mara hiki leo, sukari imepanda, presha imepanda, sijui miguu inamuuma, mgongo unamuuma, viungo vinauma, sijui mikono inakufa ganzi. Naomba umpe Nifo Miracle Chai. Mnunulie kopo moja tu, utajionea miujiza. Ni chai inayofanya vizuri sana na tunapata shuhuda nyingi za kutosha. Lakini tuna mafuta ya mlonge ambayo ni avocado na mlonge. Haya mafuta ni mazuri kwa nywele. Kama nywele yako inakatika, ina shida yoyote, naomba upake haya mafuta. Lakini pia kama unapata shida ya haja kubwa, tumia Nifo Miracle Chai. Lakini pia unaweza kutumia mafuta haya kuweka kwenye chakula au kwenye salad au kwenye uji. Ni mafuta mazuri kwa afya na ngozi yako pia. Lakini tuna mafuta ya ng'ombe. Haya mafuta ya ng'ombe ni mafuta ambayo natumia mimi na familia yangu pia. Ni mafuta ambayo pia natumia mwanangu ana tatizo la eczema, pumu ya ngozi. Kwenye joint anakuwa anapata shida sana, haswa kipindi cha joto. Lakini tangu ameanza kutumia mafuta haya na huu uji, hajapata tatizo hilo tena. Ni mtoto ambaye alikuwa tukianza kulishana tunakabana masaa. Lakini sasa hivi ana miaka 9 anakula chipsi mbili na hashibi. Yaani chipsi mbili ukimlea chipsi, anakula chipsi mbili, portion mbili za chips na kipande cha kuku na bado hashibi. Kwa hiyo anakula vizuri na pia imemuongezea darasani anafanya vizuri tofauti na miaka ya nyuma ambavyo alikuwa hapendi kula. Basi hayo ni yangu kwa siku ya leo. Tuna bidhaa nyingi, tuna sabuni, tuna slimming, ziko nyingi. Lakini kwa leo naomba nikuache na hizo ili niweze kuongea na mgeni wetu ambaye ni ndugu wa mtoto Shamsa ambaye tulimtoa kwenye mazingira magumu alipokuwa akimhudumia bibi yake kama ambavyo tuliambiwa, lakini pia mtoto ambaye alikuwa anatakiwa kuwa shuleni. Kwa hiyo ni story ambayo ilitrend sana, ilitupelekea Nitetee tukafahamika kwa watu wengi, tumeongea na viongozi wengi wakubwa, tumetembelewa pia na kiongozi mkubwa ambaye ni Mama Dorothy Gwajima, waziri wa afya, lakini pia tumeweza kupiga hatua moja mbele. Tunafanya kazi tukiwa tunajiamini kabisa kwa sasa. Na zaidi pia ninaendelea kuwashukuru sana sana ofisi ya mganga mkuu wa Mwanza wa hospitali ya Sekou Toure, lakini ofisi ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto hapa Mwanza, ustawi wa jamii, hospitali ya rufaa Bugando. Ninawashukuru sana, nashukuru sana The Desk and Chair Foundation. Nawashukuru Gramba Hospitali kwa sababu mmekuwa mkipokea matatizo ambayo tunayaleta kwenu, mnaanza nayo, tunafanya vipimo, ndio tunakwenda mbele kama kuna umuhimu wa kwenda mbele. Kwa hiyo ninawashukuru wote, ni wengi sana.
Nawashukuru majirani zetu kwenye senta yetu ya kulelea watoto. Nawashukuru wafanyakazi wenzangu wa Nitetee Foundation. Naishukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa sababu wamekuwa pamoja nasi. Naishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilemela, amekuwa karibu nasi sana. Kwa hiyo kwa ujumla huo ninaomba niwashukuru wote kwa kila ambacho mnakifanya kwetu. Sisi taasisi yetu haina dona, haina fandi. Lakini kupitia mtu mmoja mmoja tumekuwa tukisaidiwa chakula cha watoto, tukichangiwa hela za matibabu ya wagonjwa, tukichangiwa hela ya mafuta ya gari zetu tunazotumia kwenda kwenye hizo field, tumekuwa tukichangiwa pia nguo na vitu vingine ambavyo ni vya muhimu kwa wagonjwa ambao tunakutana nao. Basi niko na kaka hapa, atatuambia majina yake na yeye ni nani kwa familia ya mtoto Shamsa.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Mimi ni Nelson. Kwa jina nalolitumia mtaani naitwa Hoja.
Hoja. Kwa nini unaitwa Hoja?
Sisi ni mapacha.
Aha.
Ndio nikatoka hiyo jina nikaitwa Hoja.
Na pacha mwenzio anaitwa nini?
Pacha hayupo, ashafariki.
Alifariki. Sasa kwa nini ukaitwa Hoja?
Ndio hivyo sasa likabidi tu mimi mwenyewe nilivaa hilo jina la Hoja. Kwa hiyo mtaani sana sana najua mimi Mhoja. Kwa hiyo ukitamka Mhoja, Mhoja, Mhoja unakuwa umeshanipata mimi.
Muhoja. Okay. Okay. Hebu tupe historia kidogo ya familia yako wewe na mama yako na Shamsa. Hapa tunaongelea watu wangapi?
Watatu.
Watatu. Wewe, mama yako pamoja na Shamsa.
Shamsa.
Kwa sababu yule si ndo mamako mzazi.
Ndio mama.
Na nyie mmezaliwa wangapi?
Saba.
Jumla 7.
Jumla saba.
Mamako alisema amezaa nzao 13.
Waliopo walifariki.
Lakini walifariki 7.
Walifariki. Kwa hiyo wale tuliokuwa tumebakia ambao ilikuwa ni tegemezi la mama na tuko saba.
Mko 7. Ambaye wa kwanza ni nani?
Ambao wa kwanza ni Edi, mwanamume.
Edi, mwanamke mwanaume? Yuko wapi?
Huyo yuko Bukoba.
Anafanya kazi gani?
Hana kazi yoyote, ni mlimaji.
Wa pili analima. Wa pili
Wa pili hao waliokuwa wamebaki ni wawili mabinti.
mabinti. Ni mapacha? Ni mkubwa na mdogo.
Ni mkubwa na mdogo. Lakini wao nao ndo sijui wanapokaa, yani mazingira yao wanapokaa sielewi.
Kwa hiyo hamjui kabisa wako wapi.
Kwa hiyo tunasikiaga tu simu zikapigwa leo simu, mwaka mwingine simu zisipigwe. Kwa hiyo sitaki sana kuwafuatilia kwa sababu sijajua maisha yao wanavyokaa wao.
Hao tayari ni watatu.
Hao watatu.
Wanne?
Wanne ndo alikuwa mama yake Shamsa.
Mamake Shamsa. Ilikuwaje mamake Shamsa alikufa na nini?
Mama yake Shamsa kwa vyombo na vya wanasema vyombo vya manesi. Walipima wakagundua alikuwa na ugonjwa wetu.
HIV.
Huo ndio ugonjwa umemchukulia mpaka mama yake Shamsa akawa amefariki. Alifia hapa Mwanza.
Alifia wapi?
Alifia Nyegezi.
Okay.
Alifia Nyegezi.
Wa tano?
Wa tano Mele.
Mary yupi?
Mele yupo dada mwingine anaitwa Mele ambao nilikuwa naye huko Bugando.
Yule niliyemkutaga pale nyumbani siku nimekuja? Okay. Mtazamaji, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, kuna dada tulimkuta pale akajitolea vizuri sana kumhudumia mama na tulizungumza naye. Hebu kwanza msikilize alafu tunarudi. Nimekutana na jirani wa Bibi Shamsa hapa ambaye na yeye anaonyesha jinsi ambavyo anasikitika na familia hii. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Mele.
Mary, wewe unaishi wapi?
Naishi kule juu genge la juu huko.
Maisha ya huyu bibi wewe unayajuaje?
Maisha ya bibi yani najua kiasi, yani sio sana, lakini kwa jinsi ninavyomuona yani mimi naona tu kwa jinsi anavyoumwa yani anateseka yani. Anahangaika kuhusu chakula, Kama sabuni, malazi, sehemu ya kulala yani ndiye anahangaika yani. Kwa sababu ana ugonjwa mimi kwa jinsi alivyonisimulia unamsumbua muda mrefu sana. Alianza anatoa damu. Damu ikaacha, akaanza uvimbe sehemu za siri. Uvimbe ukawa unazuia sehemu ya kukojoa yani, hasa anatoa mkojo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na kwa sasa anahudumiwa na huyu binti mdogo kabisa, lakini pia ameambiwa aondoke hapa kwa sababu hapa mwenye nyumba amemwambia amemsaidia vya kutosha. Hili wewe ulivyolisikia ulilipokeaje?
Ni pia kwa masikitiko kwa sababu nilimwona hana pa kukimbilia afu sitosha anaumwa.
Na mlijaribu kuongea na huyu mwenye nyumba mkamwomba asimfukuze?
Mimi niliongea na binti yake, ndio huyo hapa. Na mama akaja nikaongea naye humu ndani, lakini akasema mimi nataka huyu mama aondoke, simtaki hapa tena.
Mamake na huyu binti. Akakwambia kwamba anataka huyu mama aondoke hapa. Sasa nyie kama majirani mnamsaidiaje anapokuwa anahitaji chakula?
Kama chochote namsaidia, kama unga, kama vile napendelea uji, chai. Kama una chochote namletea anakula.
Na huyu binti wa huyu mama ambaye ndio huyu anajua kama mama yake alimwambia huyu aondoke?
Anajua.
Dada, kwa nini sasa unaongea uongo?
Mimi nikwambie kweli. Huyu mama
Sikiliza nikwambie. Huyu binti amesema aliambiwa ndio, aliambiwa waondoke. Huyu ni jirani amesema waliambiwa waondoke. Basi tuwaache hapa.
Ona mama, kama mama na huyu hapa rushaongea ukishasemeana.
Kwani tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo ilikuwa ni watoto tu walikuwa wanakwazana kwazana. Kama huyu hapa alikuwa anachokoza wenzake, wanachokozana. Basi mama akaamua kwa ni wazazi ameshasemeana. Kwanza mama yani kikubwa sana kabisa. Huyu mama kwa hana kitu. Mama alikuja na mkaa, naomba kila kitu, mkaa, hela ya maji, mboga.
Kwa hiyo kama mama hajasema aondoke, tuondoke tumwache tuendelee kukaa, sio?
Ndio. Mama hajatamka kwa mdomo wake. Jana aliongea hapa na mama akaja ndani kama jana.
Sasa mbona wamepaki mizigo?
Mimi kwa jinsi nilivyopokea maelezo, kwa jinsi nilivyopokea, sababu niliitwa nikaja, kwa jinsi nilivyopokea maelezo ile mama analalamika kwamba mama atoke, mama adai kwamba ni mgomvi yani, alivyolalamika yeye. Sasa mimi nikasema labda kwa vile anauma afu na masuala ya mambo ya watoto. Je, mtoto akiwa anacheza nje, hawezi kufuatilia mambo ya mtoto. Maana mtoto mdogo huyu. Nikamwambia basi mambo ya watoto myaache ila msamehe. Lakini mama alinifuata kama mara hizo mara sasa mimi naomba mama yenu mtoe hapa.
Wewe ni nani yake?
Mimi tu ni kama jirani yani. Lakini nilikuwa nakaa huko juu kwa tunaishi naye alipopataga hapa mama akampa chumba kwa msaada, lakini tena baadaye akaja kubadilika tena baadaye nilivyosikia sasa.
Na wewe unavyomuona Bibi Shamsa ni kweli ni mkorofi?
Ukorofi ndio kwa, lakini ni kwa ajili ya kule kuumwa. Alikuwa yuko lakini ni kwa ajili ya kule kuumwa tu malazi. Unajua mtu akiwa anaumwa tumchukulia kawaida, lakini mtu anakuwa mkali labda kwa tatizo alilonalo. Lakini hawezi kumchukulia mambo mengine kwamba labda kitu nachukulia kawaida kwamba labda akifanya makusudi kifanya hivi hamna.
Kwa hiyo huyu ni dada yako kabisa, tumbo moja.
Tumbo moja. Bas sasa nafuata mimi ambao ni wa mwisho.
Mwingine? Wewe ndio wa mwisho.
Sasa katika hao wa mwisho mimi kwa kweli ndo nilobezi kukaa na mama. Maana mabinti walikuwa wengi wao wako wamezao. Kuna hapo ilikuwa ngumu sana, maana msaada mwingi sana ulikuwa unatoka kwa mtu huyu ambaye ni mama yake na Shemsa. Na
Mama yake na Shemsa alikuwa anafanya kazi gani?
Mama yake Shemsa alikuwa hafanyi kazi yoyote. Ila mume aliyokuwa amemuoa alikuwa na uwezo wa pesa.
Mume wake ambaye ndio babake Shemsa.
Babake Shemsa. Kwa hiyo ilikuwa ni mama la mfano akiwa anaumwa na vimauma vya kawaida, mmoja kimbia kwa shemeji yako Nyegezi. Naenda Nyegezi.
Nyegezi alikuwa anakaa kwenye ile kambi ya jeshi.
Alikuwa anakaa kambi ya jeshi ya quarters. Kwa hiyo inabidi niende jeshini, Shem huko nyuma kuna matatizo, basi nisubirie hapo nje nakuja. Nanipa hela nakuja nyumbani.
Na alikuwa amefunga ndoa na mamake Shemsa?
Alikuwa shafunga.
Walifunga ndoa ya kanisani au?
Walikuwa na Waislamu.
Haya, ni okay, Shemsa kweli ni Muislamu ndio. Kwa hiyo walikuwa wamefunga ndoa.
Washafunga ndoa, ndoa walifungia Nyegezi huko maeneo ya kama ukifika stendi ya mabasi panaitwa sijui Kijiweni. Kitu kama hicho Kijiweni. Kwa hiyo tumekaa naye Baba Shemsa, Mama Shemsa, tukawa wametoka huku wamekuja kupanga maeneo ya Kona Bwiru hapo.
Mpaka kuna Bwiru, mpaka mauti kuja kumfikia, wakarudishwa tena wapi? Kambini, ambao alikuwa anakaa yeye, Shemsa, mume wake na mimi mwenyewe.
Mlikuwa mnaishi nyumba moja. Na lakini Shemsa alisema pia ana mdogo wake, ana kaka yake aliyefariki.
Nyumba moja. Kaka yake aliyofariki alifariki hapa nani Ghana.
Nini kilimuua?
Ambaye alizikiwa Kitangiri.
Nini kilimpata?
Ibu jina lake anaitwa Ibra. Alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa fulani unaitwa utapiamlo.
Alikuwa na utapiamlo.
Alikuwa na utapiamlo.
Kwa nini alikuwa na utapiamlo na babake alikuwa na uwezo?
Alikuwa na utapiamlo ambao mmchukulia mpaka kapelekwa Bugando. Ndio alipofia Bugando. Baba yake alikuwa kambini hapa hapa, alikuja kumzika mwanae. Sasa hapo sikuelewa kwa nini mpaka mtoto anafikia kufariki, maana mimi mwenyewe nilikuwa na kazi zingine ambazo nilikuwa nazifanya kusudi niingize pesa kunisaidia.
Kipindi hicho mama yako mzazi alikuwa?
Mama yangu mzazi alikuwa Isamilo.
Isamilo kwa nani?
Isamilo alikuwa amepanga.
Ndio alikuwa anaishi na mume wake aliyekufa na ajali.
Alikuwa kaa Isamilo, mume wake alikuwa bado anafanya kazi jeshini Nyegezi.
Yeye mume wake alikuwa na cheo gani?
Cheo chake kilikuwa sio cheo kikubwa, maana alikuwa kwenye mambo ya mapishi mapishi.
Huyo mume ndio alikuwa anapika?
Mume. Kwa hiyo cheo kilikuwa sio kikubwa sana cha mzee wangu.
Lakini nyumba walizokuwa wanakaa ni nyumba za mabosi.
Nyumba waliokuwa wanakaa ilikuwa ni nyumba ya bosi, ambayo nyumba moja iko Samilo pale.
Ndio, niliona hiyo nyumba.
Niliona. Ndio tulipokuwa nakaa yeye na mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa mle mle kwenye ile nyumba. Kwa hiyo mpaka kuja kutoka pale kuhamia kwenye nyumba nyingine ya nje ya pale kwenye kambi alipokuwa anakaa. Alikuwa anakaa yeye, mama, mimi, mama Shemsa. Kipindi cha mama Shemsa yuko na mewe ambaye alikuwa anakaa kona Bwiro.
Okay. Nikuulize swali.
Sawa.
Huyu baba yenu wa kambo ambaye ndo alikuwa anakaa na mama yenu ambaye naye alikuwa ni mwanajeshi.
Sawa. Sawa.
Yeye alivyokufa, mama alipata mirathi yake kama kawaida?
Yaani kwa hilo dada yangu hakuna sikuona.
Alikuwa hajafunga ndoa?
Alikuwa hajafunga naye ndoa.
Alikuwa na mke mwingine tena?
Alikuwa na mke mkubwa ambao ni Mama Rusi ambaye anakaa Nganza kama unavyofahamu.
Kwa hiyo baba alivyofariki kipindi hicho alikuwa anaishi na mke mkubwa mdogo?
Walikuwa wanakaa nao wote. Lakini sema yule mkuu mkubwa alikuwa hajajulikana sana mle kwenye jeshi. Ila alikuwa anajulikana mke mkubwa ndio yule wa kwanza. Kwa hiyo sisi mle kambini tunatambuka Alikuwa hajajulikana sana.
Kwa hiyo mama yako alikuwa hajajulikana sana.
Ila kwa sisi watoto tulikuwa tukiingia mle ndani wakijua kwamba watoto ni wanani wa Sayai. Naona watoto wa Sayai, watoto wa Sayai, watoto wa Sayai. Basi imepita hivyo.
Okay. Hebu sasa tuje moja kwa moja kwenye swala la ugonjwa wa mama.
Sawa.
Mama alianza kuugua lini?
Yaani kwa kweli ni zamani. Ina muda.
Ilianza nini?
Ilianza mkojo.
Mkojo uliziba.
Ilianza mkojo, wanasema kwamba wataalamu kwamba ni kichocho. Na kichocho kinasababishwa damu na ni chumvi. Kichocho, kichocho, kichocho. Ikabidi tena wanao kumchukulia dawa, kuna dawa fulani za rangi mbili inaitwa amoxicillin. Kwamba ukimeza hizi mambo yatakuwa vizuri. Lakini kadri alipokuwa na meza, Kadri alipokuwa na meza, mkojo unatoka tu vizuri, pia na tumbo limuumi anakaa vizuri.
Kwa hiyo mkawa mnanunua tu dukani bila kupima.
Baada ya muda tena tatizo linarudia.
Inarudia.
Nikawa nimebeba bwana chakula cha kufanya hapa, tukapime. Tukaenda kupima, kuna daktari mmoja anaitwa Kailembo. Tukaenda kupima, lakini huyo daktari akatupa ushauri mbaya. Alituambia mama, tatizo lako naliona bado ni dogo. Ila kama ninavyoona mimi hapa inafaa uende ukapata ushauri mkubwa au hospitali kubwa. Maana hili gonjwa unapoenda unalizibaziba itakuja kuwa kubwa. Endapo itakuwa kubwa itakuta nini matatizo. Sasa kipindi hicho uwezo kweli wa pesa ulikuwa hamna. Ikabidi tunachukua zile zile dawa, tunampa anakunywa anatulia, tunampa anakunywa anatulia.
Na haukumbuki ilikuwa mwaka gani?
Kwa kweli sikumbuki dada yangu.
Ni miaka mingi kama 10 imepita.
Imepita. Imepita. Nimekaa naye hivyo hivyo, mwisho wa siku tatizo likawa kubwa.
Kubwa.
Sasa lilivyokuwa kubwa ikakuta sasa na mimi kazi zangu nazozifanya zilikuwa ziwezi kumsaidia, kwamba nitatoa angalau hata fungu kwenye M-Pesa hata laki nipeleke msaidie. Ilikuwa nimekwama kabisa. Ikabidi mpaka nimwambie mama mzee, bwana mimi nilipofikia siwezi kwenda kuiba. Maana nitaenda kuiba mimi nitaingia motoni, wewe utabaki hivyo hivyo.
Kipindi hicho mama anakaa wapi?
Mama yangu kipindi hicho tulikuwa tunakaa naye Mji Mwema.
Okay. Na mkaendelea sasa kumhudumia kwa shida hivyo mpaka mwisho wa siku mkampeleka hospitali.
Hivyo hivyo. Mwisho wa siku ugonjwa ulivyozidi kuwa kubwa,
Ilizidi, ni nini kilikuwa kimetokea mkajua kwamba imezidi?
Kilichozidi pale ilikuwa ni mkojo uligoma kabisa kupita. Sasa maumivu yeye akawa anasikia mwenyewe. Maana sisi tulikuwa hatuwezi kusikia maumivu, ila yeye mwenyewe ndo anasikia maumivu. Ikabidi mimi nilikuwa nimeenda,
Alikuwa hablidi.
yani ilikuwa ni tatizo la mkojo tu. Sasa ikabidi kwa vile mimi nilikuwa sipo, nimechukuliwa na kaka mmoja, nimeenda Misungi kufanya kazi ya kibarua ya ujenzi. Ikabidi nimpigie mke wangu, nimwambie naomba unisaidie, mchukue mama mpeleke Sekou Toure. Akishafika Sekou Toure nani ataonekana. Akasema sawa. Kule nimefanya kazi nikatuma nipewe shilingi 30,000. Akampeleka Sekou Toure, Sekou Toure akampokea, faili ikakatwa. Sekou Toure akamwambia huyu mama hapa ugonjwa umezidi, hawezi kutibiwa, aende Bugando. Sasa hapo alipoenda Bugando mimi ndo nisema sababu hakuna ndugu anaenda Bugando anapona. Ndugu zangu wote wanaenda Bugando wote wanakufa. Nikasema mama sijui kama atapona hapa. Nikaomba ruhusa kazini, akasema kazi, nasema sifanyi kazi, mama anaumwa. Katoka kule nikaenda Bugando. Kweli nikamkuta ashawekewa mpira, ila mwenyewe akawa ananiambia mwanangu naumia.
Hiyo ni miaka miwili na kitu iliyopita sasa.
Iliyopita. Akaniambia mwanangu naumia sana. Akasema pole. Vipi ndugu zako? Akasema mama ndugu shachoka. Kwa sababu kila mtu unayempigia simu anakuambia mimi sina uwezo. Basi kama hamna uwezo mtoke, njoni tukae wote. Mama akasema basi hawa achana na wewe, nijali kwanza mimi. Shemsa, akasema Shemsa yupo.
Shemsa kipindi hicho ana miaka mingapi?
Shemsa ndo alikuwa anakimbia anatembea. Basi. Nikawa
Ndio alikuwa anakimbilia anatembea. Sio umesema ni miaka miwili iliyopita ndio aliwekewa mpira au aliwahi kuwekewa akatolewa afa akawekewa tena?
alikuwa ashawekewa tena akatolewa. Kwa cha nyuma sana.
Kwa hiyo kipindi cha nyuma sana.
Basi
Kwa hiyo huu mpira alikuja kuwekewa miaka miwili na miezi mitano iliyopita.
iliyopita.
Ni alivyowekewa huu mpira, wewe bado ulikuwa unaendelea kumsaidia?
Niko naye.
Na ndio alikuwa anakaa sasa pale tulipomkuta.
Mlipo. Na hapo mlipomkuta sasa hivi alikuwa anakaa pale juu, ambapo mara ya kwanza mwenyekiti ulimuuliza, alikuuliza kwamba mama alikuwa anakaa chumba hichi.
Aliniambia, akaniambia alifukuzwa, si ndio?
Ndio hapo kwa mzee Lwamba.
Baada ya kufukuzwa akapewa hiki chumba alichokuwa anakaa huko chini.
Huko chini.
Okay. Sasa hebu tuende kwenye point.
Sawa.
Baada ya mama kufukuzwa pale juu, akashuka hapa tulipomkuta sisi.
Sawa.
Alikuwa anahudumiwa na nani? Kwa sababu kuna wewe, kuna Mary, si Mary, na kuna yule binti mdogo Shamsa.
Alivyo sawa. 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 Alivyotoka kwa yule mama ambaye ni mzee Lwamba, tulimhamisha mimi na kaka mmoja anaitwa Hokta ambao mlimtuma siku campus.
Ndio, ndio.
Siku hiyo nilikuwa mimi sipo, ila tulimhamisha kutoka pale alipokuwa anakaa kwa mara ya kwanza kushuka kule chini. Unaona? Tukampeleka pale, tukampata msaada wa yule mama akatuambia kaeni hapo bure.
Bure.
Kweli nishukuru, maana nilikuwa sina chochote kile. Nilikuwa sina hela ya ku, yaani mimi nilipokuwa nimefikia nilikuwa nimefikia nisema Mungu kama ananihukumu, anihukumu. Sasa ikawa nimejigawa kwamba endapo nitapata kazi, nitakuwa natoka kwenda kazini, siku fulani nakuja kusaidia huko. Unaona dada yangu? Lakini sikuweza kumtupa mama. Nilimsaidia ambapo naweza kumsaidia, ambapo nilikuwa siwezi kumsaidia nilikuwa namwambia kwa mama, kwa kweli hapo siwezi.
Kwa hiyo ndio akawa yuko pale, ukawa unaendelea kumsaidia.
Mpaka pale pale.
Mary alikuwa wapi?
Mele binti kaolewa. Singeweza kumforce kwamba njoo kwa mama yako, maana mimi nilipiga sana kelele. Mpaka mwisho nikasema nisije nikamforce kwa shangaa ndugu nakufa. Natokana kwa kitu kidogo.
Kwa hiyo ukaendelea wewe mwenyewe.
Nikaendelea mimi mwenyewe.
Na pale tulipomkuta, mazingira tuliyomkuta nayo, kwanza palikuwa ni pachafu sana.
Sawa.
Lakini pia alikuwa amelalia ndoo, mabox, makitu yamewekwa chini ndo alipokuwa amelalia.
Sawa. Sawa.
Lakini pia tulipoanza kuongea naye, cha kwanza alisema hakuna mtoto hata mmoja anayemhudumia.
Sawa.
Na alisema pia anayemhudumia ni Shemsa, ambaye kweli tulimkuta Shemsa kimekomaa mikono sana, akisema kwamba yeye ndo anamhudumia bibi yake.
Sawa. Sawa. Bibi yake.
Lakini pia kilichotuumiza ni kumkuta na ule mpira amekaa nao miaka miwili na miezi minne. Sasa kinachonifanya mimi nitake kuanguka ni wewe upo, Mary yupo, kwa nini hamkumpeleka kutoa ule mpira?
Safi sana. Sawa. Kitu kimoja kinakuja ni hivi, dada Flora. Endapo mama mpaka mpira umefanana vile, mpaka umebadilika umekuwa na rangi ya nyekundu, mpira kwa mwekundu mpaka umechanika.
Kama damu.
Unaona? Mpira tuliandikiwa Bugando baada ya wiki arudi.
Arudi.
Lakini baada ya wiki dada Flora Tukawa tunakosa mpaka nauli ya kurudi kule, ambayo ilikuwa kwa kutoka hapa mpaka Bugando shilingi 12,000 taksi.
Nauli ya kurudi Bugando.
Kurudi 12,000 taksi. Na mama mimi sio kama sina nguvu. Nguvu nayo naweza nikambeba mpaka Bugando nikafika naye. Lakini sasa alikuwa ananiambia sasa mwanangu hata ukinibeba bado maumivu nayoyapata ni makubwa. Unaona? Wewe cha kufanya tulia. Kama Mungu amepanga nife nitakufa. Kama Mungu amepanga nitapona, nitapona. Maana huna usaidizi wowote.
Mhoja.
Naam.
Umesema unaitwa Mhoja?
Naitwa Mhoja.
Mliambiwa mrudi baada ya wiki.
Baada ya wiki.
Ikapita wiki ikaenda mwezi.
Ndio.
Ikatoka mwezi wa kwanza ikaenda mwezi wa pili. Wa pili, wa tatu.
Sawa.
Wa tatu mpaka ikafika miaka miwili na miezi mingapi?
Sawa. Mitatu.
4. Akiwa bado yuko pale, Mnatafuta nauli tu ya kwenda Bugando miaka 2 na miezi 4.
Pale pale.
Kweli haukuwahi kupata nauli ya kwenda Bugando kakangu?
Sawa. Sikuweza kupata. Niulize kwa namna gani sikuweza kupata.
Kweli? Kwa namna gani?
Kwa sababu gani Dafroza sikuweza kupata hiyo hela? Sawa. Sikuweza kupata kwa hiyo hela kwa sababu kazi yangu niliyokuwa naifanya. Ni sijui nianzeje kukwambia. Kwa sababu nilikuwa nikipata kazi baada ya mwezi mpaka mwezi. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa kama nimepitwa leo nimepata kazi, labda mtu aniniambia bwana kuna kazi. Unaona? Tunaenda kufanya kazi.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni kibarua wa ujenzi.
Kibarua wa ujenzi.
Ambayo yani anauza sambusa.
Na mke wako anafanya kazi gani? Nile soko la Kirumba? Anauza wapi?
Mkudi.
Na narudi tena kwako, utanisamee lakini Mhoja.
Hamna shida. Hamna shida.
Unajua hata nesi ana uwezo wa kutoa mpira.
Sawa.
Kwa nini hamkutafuta hata nesi akamtolea ule mpira?
Hilo swala
Angalau kwa sababu alikuwa hajisaidii tena kupitia ule mpira. Alikuwa anajisaidia kawaida, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo ule mpira ulikuwa unaendelea kukaa pale unamletea tena infection nyingine kubwa zaidi.
Sawa. Hilo swala nilizunguka mno mimi kama mimi mmoja. Ambao sema ambao sikufika labda Seketule nakwambia naomba nesi mmoja anitolee mamangu mpira. Lakini kwenye maabara za nje ya Seketule Bugando nizunguka. Kila mtu aliyekuwa namuomba ushauri hata kama nesi ambaye amesomea unesi na dispensary yake hapo pembeni alikuwa anakuambia kwamba kama ana mpira naomba umpeleke Bugando. Sasa hapo ndo nilikuwa nafikia station mpaka nachoka. Yeye naye alikuwa anakuambia kwa mwanangu jaribu kupita. Kaniombeni angalau hata mtu mmoja aje anichukue akanibadilishie mpira. Namwambia mama kila ninapoenda kuomba hiyo nani msaada wako nakwambia mpaka twende Bugando. Sasa na hela ya Bugando.
Kipindi cha nyuma mliweza kumpeleka.
Tulimpeleka.
Lakini kaka miaka 2 na miezi kadhaa.
Tulimpeleka.
Ungekula hata ugali na maharage ukajinyima.
Sawa.
Ukambeba mama ukampeleka.
Sawa. Ugali na maharage tulikula.
Mlikula lakini bado mkakosa 12,000 ya taxi.
Sana, lakini bado pale pale. Unaona.
Pole sana Mhoja, na pia na kupongeza kwa kumhudumia mama. Tuje sasa kwenye huku upande wa pili. Cha kwanza.
Sawa.
Mama yako aliniambia mamake Shemsa alikufa na ajali.
Sawa.
Wewe unaniambia mamake Shemsa alikufa na VVU.
Sawa.
Yupi yuko sawa?
Sasa ni Vida Flora. Maana anakuambia vyombo vya habari havihitaji uongo. Sawa. Na hapa nilipo mimi naongea, najua chombo kitarusha. Na kila mmoja atanisikiliza. Ni mama yangu Angelina Francis. Mimi ni Mhoja Innocent. Sawa mama yangu. Mama yake Shemsa, au kwa kitu kingine naweza nikarudi kidogo nyuma. Umesema kwamba au aliongea kwa sababu tumsaidie. Kweli alipokuwa amefikia mama, haina bidi hata kutumia uongo kusudi asaidiwe. Unaona?
Kwa hiyo hata ile la kwamba hana mtoto yeyote anayemsaidia lilikuwa ni la uongo.
Kwa mtoto kweli anaongea kwa mtoto sawa alipo. Hawana msaada na mama yao.
Lakini aliwajumlisha wote kwa umoja wenu.
Ndio.
Kwamba hakuna mtoto yoyote anayemsaidia na hajui mtoto wake yoyote alipo, kwa sababu tulimuuliza Shemsa akasema kuna anko analetaga chakula mara moja moja.
Sawa. Sawa. Unaona.
Tukamuuliza huyo anko ni anko wa kuzaliwa na bibi? Akasema hapana, ni anko wa kujitolea.
Hapana, wa kujitolea.
Kwa hiyo na mtoto pia mlimtengenezea kauongo.
Hamna, sio kauongo da Flora. Ila pale mama alipokuwa amefikia kweli, hata ningekuwa ni mimi nisingetamka hata mtoto wangu. Kwa sababu ni mtoto ambaye amemtupa mama, hakutaka nini tena mama awe na uhusiano naye, kwamba alinizaa nijitegemee na mama ajitegemee. Ndio maana mama aliamua kufanya kitu kama hicho, kwamba mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nikiwa kitandani, msaada utapatikana tu, nitahudumiwa na nitapona. Ndio maana na tamko lako lote kusema kwamba sitaki mtoto hapa. Unaona?
Lakini mara nyingi mimi alikuwa anasema sitaki mtoto hapa.
Yeye mama.
Mama
alikuwa na yeye amewafukuza. Kwa sababu mnashindwa kumsaidia.
Lakini kwa wale ambao mabinti. Lakini mimi nilikuwa nikiona mwambia bwana, kama umesema hataki watoto hapa, mimi nitakuwepo.
Lakini mhoje?
Sawa.
Niliongea na Mary. Na Mary alitokea tu wakati tuko pale na akaja amesimama nje. Nikawa natafuta jirani wa kuongelea tatizo alilonalo Bi Angelina. Kwa hiyo Mary akawa yuko pale, nikamuuliza habari yako, wewe nani? Mimi ni jirani. Tukaongea na Mary, Mary akasema kweli mimi ni jirani, nimekuwa nikimsaidia huyu mama, lakini mimi sio ndugu yake na anaumwa na watoto wake wamemtelekeza. Lingali na yeye ni mtoto, lakini anasema watoto wamefanya nini? Uone kama kuna tatizo hapo?
Tatizo lipo. Na tatizo kubwa ndio hilo. Kwa sababu gani nakwambia dada yangu, tatizo hilo ni kubwa. Ndio maana unakuta kwenye nyie ambao ni amnasaidia bado linawachanganya.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.